Anatuelezea vile alifanyikiwa. Akatwambia alikuwa amebebwa, alikuwa amechoka sana na hii huduma. Unajua huduma uchokesha, eh? Si ndio eh? Umepiga injili, umepiga watu wabadiliki. Badala ya kuendelea kuwa watakatifu, wanakuwa kwanza wasinzi kutupa yani. Unaongea mpaka unakauka. Unaongea hata watoe sadaka, hawatoi, ndio wanakuwa vibaya zaidi. Hivyo akachoka. Ambia Mungu yani, Mungu yani. Yani alikufa yani. Kanisa alikui linaishi yani watu 500 na hawaondoki pale. Yani akaomba akaambia Mungu yani heri Mungu nife yani. Kwa sababu mimi nimechoka. Hadi heri niondoke yani nije tukaange huko na wewe hata hivyo. Sasa kumbe maombi yake ilisikika. Sasa siku moja hiyo ametoka kanisani ni jioni anaelekea nyumbani. Si jioni vile, ni mchana mchana hivi. Anaenda nyumbani. Anaendesha pickup yake na amebeba mke wake na daktari mmoja hapo. Alafu sio mke wake, amebeba secretary wa church na daktari mmoja ambao alikuwa marafiki wake na alikuwa wa kanisani. Sasa amefika kwa mataa hizi zinaitwaje hizi traffic lights. Sasa kwa traffic light amestop sasa ndio apate signal ile ya nini ya gari kuondoka, ile ya red. Sasa ni ya green ya watu kuvuka. Ghafla akasikia amechomoka chwa. Akasikia ametoka nusu yani. Akastuka akaambia Mungu jamani. Akajua ni kuondoka unaondokanga hivyo. Alijua. Akaambia Mungu hapana. Sasa naondoka hivyo hivyo kweli? Hapana Mungu tafadhali naomba unisamehe. Alijua maombi inaweza jibiwa hapo. Akaanza kutubu akaambia Mungu yani hapana. Sikuwa namaanisha kuja hivyo. Yaani Mungu jamani, watoto wangu wadogo sasa itakuwaje? Mungu jamani ni sorry. Yaani akatubu hapo. Katubu akatubu akaambia Mungu yani hapana sabani. Jamani Mungu nisamehe. Baadaye akatulia kama 2 minutes. Traffic bado sababu ni barabara kubwa, kwa hivyo kuna gari zinaenda hivi zingine hivi hivi hivi. Baadaye akakaa few minutes tena kama 2 minutes, alijiona alisikia kama amechomoka mara moja chwa. Ghafla akajiona kando ya barabara amesimama. Yuko pale tani ya gari sasa ya right ya pande hii yuko gari zimefunguliwa. Kaona gari zimeanza kupita, lakini yeye ndio yuko mbele. Kwa hiyo magari wanapiga honi pipi pipi pipi. Hai. Daktari hawakuwa wakaona aya, kwani nini imefanyika? Amelalia steering. Haamuki mtu. Ai, kwenda kuangalia, ai hayuko. Hii tufanyeje sasa? Ai, wakashuka. Ni kuweka gari kando. Ai ai ai. Wakashuka sasa, wakapea wengine go ahead wapite, wameweka gari yao kando. Baadaye wakashuka wakamshikania wakamweka nyuma. Kwanza walikuwa wameulizana wapeleke mochari. Warudi secretary akamwambia hapana daktari, tusimpeleke mochari kabla mke wake ajue. Twende kwanza kwa mke wake. Kwa hivyo wakaenda mpaka nyumbani. Walipoenda nyumbani, anasema alikuwa anaona yani vile wanaenda, kwanza walikuwa wanashtuka yani. Anasikia akisema jamani hayuko. Anauliza ni nani hayuko na mimi niko hapa. Hata anawaongelesha, mnasema siko na niko hapa. Yaani wako confused. Anauliza hii ni nini? Ule ako pale ni nani na huyu ni nani na mimi ni nani? Akaambiwa vile unaona wanahangaika ndio watu wa duniani wanahangaikanga. Anauliza sasa wanahangaikia nini na mimi niko hapa? Akaambiwa wanahangaikianga nyumba hivyo. Ile ni nyumba manake ni yani kitu ambao hakina udhamana, wanakihangaikia mpaka hawana amani. Baadaye wakampeleka nyumbani. Mke akasema sio mochari, awekwe kwa kitanda. Nikuita sasa, njoo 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 njoo, piga fyeka, piga wachawi. Na yeye yuko pale. Baadaye akaondoka, akaacha ameingizwa ndani. Akasikia ameambiwa twende, ni malaika anamwambia, wakaenda mpaka mbinguni. Huko amefika huko ndio anawaambia sasa ndio nimefikanga hivyo. Anatembezwa kila mahali na anasema alikuwa anajua kila mahali alikuwa anatembezwa. Mahali pamoja anapata watu wanaimba, yani wanainama wanainuka wote kwa rhythm moja, yani nyimbo tamu, yani mpaka hutaki kuondoka. Baadaye anawaambia nijiunge na wao, akaambiwa hapana, ukijiunga ndio kwa heri, kule utairudi. Akamwambia Ndio nataka hivyo, si ndio nimefika? Akaambiwa hapana, hujamaliza kazi. Of course alisaidika mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka siku hii ingine ndiye alirudi saa 9. Saa hiyo mke usiku kucha wameita, wameita. Aliambiwa twende, akasema ai. Baadaye ameenda tu anyway, kule unarudi. Majeshi majeshi. Baadaye akaambiwa siingie, akasema niingie wapi? Siingii. Wewe twende. Anaambia malaika wewe twende. Akaambiwa ingia, akasema hakuna. Baadaye ajui alishikwa na wazo gani, akafikiria, na huyo ambao anafanana na mimi ni nani? Ni nani? Akauliza nao wanafanya nini? Akamwambia si wewe wanaita urudi. Akasema mimi nirudi kufanya nini? Si ndio nishafika, siturudi. Akaambiwa hapana, wewe hujamaliza kazi, sasa kwanza urudi. Kwa hivyo anyway, akashikwa na wazo aende aguze, angalie hii kitu inafanana na mimi ni nini. Kwenda kukaribia, hata hajagusa, alisikia kama sumako pa, akaingia ndani. Yaani alivutwa ndani akaingia. Alituambia hajawahi kasirika hivyo. Sababu aliamka akakumbuka zile madeni anazo. Bili ya umeme haijalipwa, kodi ya nyumba kwanza anashinda kufungiwa. School fees ndio usiseme, matatizo mengi ya dunia. For 1 hour akasema hata kuongelesha mtu juu ya kukasirika. Anaona wale wamefurahia, anasema ndio amefufuka, amefufuka, anashindwa mnafurahia nini sasa? Amen. Kwa hivyo ufufuo upo. Amen. Kwa hivyo nimekwambia hivyo kukwambia kwamba ufufuo upo. Kwa hivyo tunaona tunaendelea na somo hiyo ambayo tulikuwa tunasoma la Marko 5:22 hadi 23. Sasa kuanzia 35 inaendelea inasema mpaka 43 inasema wakamcheka sana, naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana, akamshika mkono kijana akamwambia Talitha kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Amen. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Unaona ufufuo upo. Amen. Ufufuo upo na ni kweli. Tatizo kubwa letu ni kwamba tunakuanga na uoga mwingi sana. Unaona mtu mpaka yani anaogopa. Lakini hii inatufundisha kuwa mtu aliyekufa muda mfupi akiwa nyumbani au hospitalini, kabla ya kufanya maamuzi ya kwenda kumzika, anaweza kufufuka na kuwa mzima kabisa. Pia tunajifunza kuwa duniani kuna taarifa mbili. Moja itakwambia kuwa amekufa, kuna taarifa kuwa amekufa, achana naye. Ila Yesu anakuambia usiogope, amini tu. Hivyo hata wewe ukiwa umefiwa usiogope, amini tu. Amen. Kwa hivyo ndugu yako anaweza kukufufuka. Hata Wayahudi nao walidhani kuwa hakuna kitu kinachoweza kufanyika baada ya kifo. Walijua kuwa Yesu anaweza kuponya magonjwa, kukemea pepo, ila kwa habari ya kufufuka hawakuwa wanajua kama inawezekana, lakini amini tu inawezekana. Yesu akawaambia amini tu inawezekana. Pia tunaona Yesu alipofika aliwaambia kuwa mtoto hajafa, amelala. Kwa hivyo Yesu alitumia lugha ya imani kuwa sababu alijua kuwa waliolala wanaweza kuamka. That's why hatusemangi mtu amekufa, huwa tunasema amelala. Manake ni nini? Aliyelala anaweza akaamshwa. Amen. Alitaka watu wasiendelee kufanya ghasia na kulia. Tunaona watu walimcheka Yesu aliposema kuwa mtoto amelala, na hata leo unaposema unaweza kufufua mtu utachekwa. Kwa hivyo ujue wewe sio wa kwanza kuchekwa.
bali hata Yesu mwenyewe alishawahi kuchekwa. Evidence ya tano ni kwamba Yesu alifufua kijana katika lango la Naini. Yesu alifufua kijana katika lango la Naini. Luka 7 mstari wa 12 hadi 15. Luka 7 mstari wa 12 hadi 15 imeandikwa. Ukiangalia utapata huyu kijana alikuwa katika lango la Naini akiwa amebebwa kuelekea makaburini kwa ajili ya kumzika. Kwa hivyo hii ina maana Yesu angechelewa yule kijana angezikwa. Kwa hivyo imeandikwa, na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, na mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimuonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama, akasema, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Amen. Kwa hivyo hapa tunaona wanaenda kuzika. Yaani ina maana kama ni kuumwa, alikuwa ameumwa ya kutosha. Kama ni kuugua, alikuwa ameugua huyu kijana. Wakamuuguza mpaka akafa. Yaani amegonjeka mpaka ikafika mahali akafa. Pia tunaona watu wengi wa mji walikuwepo pamoja na mama yake kuonyesha maombolezo sana, mpaka wakaamua kwenda sasa kuzika. Wameshaomboleza ya kutosha. Kwa ushahidi huu tunajifunza kuwa hata wale watu ambao kila mtu anajua kuwa wamekufa na wako tayari kwa ajili ya kuzikwa wanafufuka. Amen. Hii inatuambia kwamba kuna msafara ambao ulikuwa pale, lakini jaribu kuimagine wakati wa msafara, kila wakati hata watu wakikutana na msafara ambao unaenda kuzika huwa wanatoa respect zao, wanatoa heshima. Hata kama alikuwa amekimbia sana na gari, unaona anapaka kando ili msafara ule upite, na kama inawezekana kusaidia angalau wanasaidia. Lakini tunaona ya kwamba Yesu alipokaribia kwenye huu msafara aliugeuza. Ulikuwa msafara wa kwenda kuzika, ulikuwa msafara wa huzuni, ulikuwa msafara wa kuonyesha sasa it is impossible, ukageuzwa ukawa msafara wa furaha. Na leo kama kuna msafara ambao uko mbele yako ama ambao umekufuatilia, uwe wa mateso, uwe wa magonjwa, msafara ule ukikutana na mwana kondoo ugeuzwe, huzuni yako igeuzwe iwe kicheko katika jina la Yesu. Haijalishi ni msafara gani ambao umekuzunguka, haijalishi ni taarifa gani ambao watu wamekuletea, lakini nataka nikwambie hivi ya kwamba ukiamini tu yote yanawezekana. Ni kweli taarifa za watu ni nyingi. Taarifa moja inasema kwa hii sasa ni kwa heri, haiwezekani. Lakini nataka nikwambie Yesu akiingia mahali, hata pale ambapo watu wamefika mwisho, ule mwisho huwa anaugeuza unakuwa mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Na sio tu mwanzo mpya, lakini mwanzo wa mafanikio, mwanzo wa baraka kwa jina la Yesu. Kwa hivyo haijalishi umekuwa kwenye msafara gani, unaweza kuwa msafara wa madeni, unaweza kuwa msafara wa magonjwa, unaweza kuwa msafara wa matatizo na ndoa, lakini jioni ya leo nina habari njema kukwambia kwamba yeye aliyegeuza msafara wa huyu mtoto mwana aliyefufuliwa kwenye lango la Naini yuko kwenye nyumba hii, na leo atakutana na msafara wako, na huo msafara wa matatizo ataugeuza uwe mwanzo wa baraka zako, wa mafanikio yako, wa amani yako, wa uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. Majeshi, majeshi. Namba 6, Yesu alimfufua Lazaro. Yesu alimfufua Lazaro.
Tunaona Yesu pia alimfufua Lazaro aliyekaa kaburini siku 4, na hii inatuthibitishia kuwa watu waliokufa wakazikwa na kukaa kaburini siku nyingi ama siku kadha wa kadha wanafufuka. Lazaro alifufuka baada ya siku 4 kukaa kaburini. Ushahidi kwenye Biblia kwenye kitabu cha Yohana 11 kuanzia mstari wa 2 hadi wa 5 na 14 mpaka 44. Imeandikwa, ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro ndugu yake alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Basi hapo Yesu aliwaambia waziwazi, Lazaro amekufa, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwepo huko ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake. Basi Tomaso aitwao Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni sisi ili tufe pamoja naye. Basi Yesu alipofika alikuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku za mwisho. Najua wale ambao walikuwa hapa nikifanya introduction walisikia kuna aina ngapi ya kufufua? 3. Mnakumbuka eh? Majeshi, majeshi. Ama mliandika mkasahau kupitia, ni vizuri mpitie hizo notes ndio uweze kujua. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Basi Yesu alipomuona analia, na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa ile jiwe. Na jioni ya leo nasema ile jambo ambalo unaona ni impossible, kwa jina la Yesu ukiamini tu uone utukufu wa Mungu kwenye jambo hilo kwa jina la Yesu. Mungu alidhihirishe, Mungu alitende ili utukufu umwendee yeye kwa jina la Yesu. Kwa hivyo akamwambia, ukiamini tu naona utukufu wa Mungu. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru. Akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema haya, wakalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Sema mfungueni, sema mfungueni mkamwache aende zake. Unaona hii jambo inaonyesha kwamba Yesu amefufua watu wa aina fulani. Wa kwanza binti Yairo, wa pili kijana katika lango la Naini, ya tatu amemfufua nani? Lazaro. Manake aliyekufa siku hiyo Yesu ana uwezo wa kumfufua. Aliyeenda kuzikwa, manake wameshamuombolezea, amekaa mochari mpaka mwezi umeisha, yuko tu mochari. Watu wameomboleza, wamechanga, wameita marafiki, wametangaza kwenye TV, kwenye radio, kwenye gazeti, mpaka kila mtu amejua kwamba fulani hayuko, na Yesu.
Kufufua. Amen. Na pia aliyekufa na akazikwa akakaa kaburini siku nyingi, miezi mingi, miaka mingi, our God knows no impossibility. Ana uwezo wa kufufua. Manake ni nini? Tukisema kuhusu ufufuo wa wafu, haijalishi mtu alikufa lini. Ukiamini tu na uombe kwa bidii, inawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Ningekuwa wewe ningempa Bwana Yesu makofi mazuri. Maana kama kuna kitu ambao kimetisha wanadamu ni kifo. Yaani kama kuna kitu ndio unaona wametafuta jibu, jawabu la hiyo tu limeshindikana. Hakuna kitu ingine wanadamu wanaogopa duniani. Hawaogopi wezi, sabata akiibiwa si anatafuta tena. Hawaogopi magonjwa sana, maana magonjwa akitibiwa at least inatibiwa, inaombewa na itanatibiwa. Lakini mwanadamu mwambie kifo ndio komesha yake. Wametafuta juu chini, Americans wametafuta jinsi ya kutengeneza mtu, wanatengeneza, inakuja tu kitu moja tu, uhai hawana. Manake uhai wa mwanadamu aliyouweza kutengeneza ni Mungu aliyeumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ufufuo unawezekana. Na ninajua ukiona nafundisha hii kitu na bidii hivyo, mwaka huu hauishi kabla tufufue angalau wawili. Unajua kuna watu vile nimesema hivyo wanasikia tumbo linakata maji chwa. Sema, itakuwaje sasa? Itakuwa hivyo. Majeshi majeshi. Mimi nishafanya mazoezi, kwa hivyo najua ipo. Siku ya mwisho nafikiri pia tulifanya hapa na Peter, eh? Si ndio, eh? Na mchungaji Mwaura. Tuliwaita, tuliita njoo njoo njoo. Siku nyingine ya kuita yule mke wa mchungaji hapa. Majeshi majeshi. Ya mwisho sasa ni kuwaita na watainuka. Amen. Unajua, let me tell you. Kufufua ni rahisi kuliko kuponya homa. Lakini watu huwa hawajui hiyo. Kufufua, yaani kuponya homa ni kibarua wewe. Unaombea mtu, lakini kama hana imani haponi. Hata kama uko na imani kubwa namna gani, Peter, haponi. Yaani utapiga majeshi, unamwombea, nang'oa mapando, nasambaratisha, nateketeza, navunja vunja, haponi mtu. Kwa nini? Yeye ana imani tofauti, haamini inawezekana. Unamwombea, akili yake inamwambia sasa nikaenda nikachemsha jinja hivi, na nikachanganya na ndimu kidogo hivi na saumu ndio niweze kuwa sawa. Alafu wewe huku naomba kwa jina la Yesu, nang'oa mapando ya homa, nang'oa mapando, nang'oa. Wapi? Imani yake iko kule kwa ndimu na Piritons. Hii haiamini yani. Unamwombea malaria haponi. Kwa nini? Anajua kuna solution. Anajua ipo. Anajua hata akiniombea bado nitaenda hospitali kesho nipewe dawa. Haleluya. Unakazana kwa jina la Yesu, mapando yote ng'oka, ng'oka, sambaratika, lakini ndani yake kitu inamwambia unajua lazima uende angalau angaliwe na daktari. Haponi. Lakini kwa isho ya kifo ni yeye aliyekufa tu, yani uko pale, yani ni wewe na yeye yani. Yeye hahitaji imani. Anaweza kuwa amefungiwa mahali kwa chumba. Yaani ni pale tu, yani ukazane kwa bidii kwa jina la Yesu. Imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Majeshi, majeshi. Nitawafundisha jinsi mpaka ya kuita. Nitawafundisha. Yaani series ziko complete. Nitawafundisha ukifufua uanzeje. Utawaita namna gani? Utumie maandiko yapi? Amen. Na pia nitawafundisha wakati mwingine nitawafundisha kwa nini tuwafufue kwanza. Kwa nini? Kwa nini? Amen. Majeshi, majeshi. Petro alimfufua Dorcas, okay? Namba 7, Petro alimfufua Dorcas. Mwanafunzi wa Yesu Petro aliwahi kumfufua Dorcas ambaye alikuwa pia anaitwa Tabitha, aliyekufa kwa kuwekwa gorofani Aliyekufa na kuwekwa gorofani ili kusubiri muujiza wa kufufuliwa kwake. Kifo cha Dorkasi kiliwasikitisha wajane wengi kwa sababu alikuwa akiwashonea kanzu na kuwapa hivyo wakaamua kumuita Petro upesi. Alikufa wakawa tutakuwa tunasaidiwa na nani sasa? Alikuwa anatushonea jamani masweta, sasa ameondoka hakuna. Wakaamua tumweke mpaka tusubiri tumuite Petro akuja afufue yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Watu hujikinga na kusema Elia na Elisha walifufua na kuwa ni manabii wa zamani, lakini tujiulize, hawa manabii wa zamani Mungu wao ni wa zamani pia? Mungu wao ni wa zamani pia?
Mm.
Hey, Mungu wao wa zamani?
Hapana.
Si mnijibu.
Hapana.
Unajua watu hujifungia pale. Walifufua kwa sababu Mungu wao, yani ni manabii wa zamani, siku hizi haipo. Sasa niambie, Mungu wao pia ni wa zamani?
Mm.
Kwani hamnipei jibu? Ni wa zamani?
Si wa zamani,
Mungu Yehova ni wa zamani?
si wa zamani,
Kule Mungu Yehova ni wa zamani?
si wa zamani, jana, leo na milele.
Yaani yeye ni yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Majeshi majeshi.
Jeshi ya Bwana.
Je, kwa hivyo sasa tunaona ya kwamba Mungu wa Eliya na Elisha, Yehova ni Mungu, sio ni Mungu tu yule yule. Je, kuna Mungu wa zamani na Mungu wa leo? Lakini wengine husema Yesu alifufua kwa sababu yeye ni Mungu. Hebu tuone sasa, Petro alikuwa binadamu mwoga kwanza kabisa. Hata alimkana Yesu wakati mmoja, si ndio eh?
Mm.
Kamkana mara tatu. Wewe hata mara moja hujawahi kumkana. Wewe si ni bora kuliko Petro angalau katika kizazi chako? Sio bora wewe?
Kabisa.
Hey, wewe sio bora kuliko Petro aliyemkana Yesu, hata wewe umemkana.
Bora zaidi.
Hey. Kwa hivyo maandiko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 9. Matendo ya Mitume 9 mstari wa 36 hadi 40. Na mwanafunzi mmoja alikuwapo Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorkasi, yaani paa. Paa, okay?
Mhm.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata alipokwisha kumuosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizokuwa akishona Dorkasi wakati ule aliyokuwa pamoja naye. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, alipomwona Petro akajiinua akaketi. Unaona, kwenye kufufua pia lazima uangalie, unaomba alafu unaangalia mwenye kufa. Amen.
Mm.
Uombangi alafu umwangalie, unapiga piga majeshi alafu unakuja unamwangalia, unaanza kumuita. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Majeshi majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Kwa hivyo kwa nini huyu mama anafufuliwa? Kuna matendo mema alikuwa ametenda aliyofanya wajane wakaona hakuna, hatukubali huyu mama atuache hivyo hivyo, lazima afufuke. Amen. Kwa hivyo wakati unakaa na watu ni vyema kutenda matendo mema. Usikuwe selfish, usikuwe mtu mwenye ubinafsi. Yaani ati watu wakijaribu kukumbuka chochote ushawahi tenda, hakuna. Kumbuka, fanya jambo. Amen. Hata ukienda kwa watu, angalau hata kama huna vitu vingi, nunua hata kama ni mkate, peleka kwa nyumba ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Utakuwa unakumbuka. Unajua kuna nyumba fulani, mimi nakumbukanga kuna mzee Kumbuka tu kwa sababu ya mikate. Mpaka tulikuwa tunamuita baba wa mikate. Kwa nini? Kila wakati akija kwetu alikuwa anakuja na mkate. Sasa hivi yuko lakini mzee sana. Ila tulimpea jina baba wa mikate tangu tukiwa wadogo. Kwa nini? Akija kwetu analete mkate. Na unajua watoto na mikate siku hizi. Hii watoto wa siku hizi nafikiri ndio tu hawajui, maybe wale wamelelewa mijini. Lakini sisi wakule ambao tulikuwa tunaona mkate baada ya miaka ama miezi mingi, ilikuwa something very precious. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe usizoee kwenda kwa watu empty empty, hata kama ni kwenu. Nunua kakitu, amen. Ndio at least ukumbukwe kwa jambo. Lakini wakati mwingi tunalia mpaka yani watu wakituona wanasema yule binti wa kilio. Yaani wewe hakuna kitu kingine wanakujua nacho ni kulia. Usiwe wa kulia miaka yote. Siku zingine enda na kitu. Unajua mimi nililelewa na pastor fulani ambao mimi mchungaji wangu wa kwanza nikiwa mwana youth. Namkumbukanga sana sababu nampenda. Hata ingawa tulikuwa chini ya Bishop Mark Kariuki. Lakini mchungaji wangu alikuwa anaitwa Pastor Mwalili. Hata sasa hivi yuko kwa Green Tabernacle. Anahubiringi sana kwa Family TV. Na siku moja tukaenda kwake tulipoona tu. Good enough tulinunua maziwa na mkate na sukari. Na tulipoenda pale kuna kitu moja alituita akatuambia. Akatuambia acheni niwaambie. Watu hujinyima baraka sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majeshi majeshi.
Jeshi ya Bwana.
Ile baraka unaopewa haitoshani na kile ambao umelete. Lakini Mungu always anatafutanga kiunganishi cha kukuunganisha na baraka zako. Majeshi majeshi. Ndio unaona hata wakati tunafanya dedication ya watoto lazima mzazi alete kitu. Lakini mbeleni hatukuwa na ile maarifa. Manake ni nini? In times of ignorance God overlooks. But today he commands all people to repent. Amen. Mbeleni Mungu hakuwa na, yaani kwa sababu alikuwa anajua hatujui, lakini sasa tumeshajua. Majeshi majeshi. Ndio Mungu aachilie baraka juu yako, lazima atafute aunganishe. Wewe uunganishwe na kitu gani? Ndio unaona tunasema usiende kwa nyumba ya Bwana bila sadaka. Amen. Na kama huna sadaka, tafuta kitu peleka. Bwana Yesu asifiwe. Baba wetu Askofu Gwajima akatuambia kama kabisa huna chochote, hata saa ya mkono huna, hata viatu huna, hata sweta ya kuvaa huna, hata nguo ya kuvaa huna, beba maji. Maanake Mungu akichungulia kwenye maisha yako, hakika huna chochote, unatembea miguu bila viatu, saa ya mkono huna, chakula ya kula nyumbani huna, hata sweta ya kuvaa huna. Maanake you are like that, huna chochote. Beba kitu, chupa ya maji, nenda mwaga madhabahuni, ili iwe evidence ya kwamba dhamiri ya Mungu umeitoshelesha ya kwamba huna chochote. Na ukifanya hivyo Mungu anakubariki. Kwa nini? Mungu anaangalia dhamiri yake ya kwamba kweli hana. Manake ni kama yule chokora ambaye anaokota vitu kwa mapipa kule, hana kitu mpaka aibe koti ya mtu. Hiyo ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuwa kutenda mambo mema kwa watu wengine. Amen. Kwa hivyo sasa tunaona usijali, pokea sawasawa na unachokiamini. Wewe ambao umesema amen, Mungu akubariki. Kwa hivyo tunaona, na kwa kuwa mji wa Linda ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko, wakatumana kwake kumsihi kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorkasi wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akawaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Kwa nini wanamtoa nje?
Anawatoa wajane nje kwa sababu wote wana imani tofauti tofauti. Amen. Kuna wengine ukiwaweka pale hata wewe imani yako itaisha. Kwa hivyo kwenye swala la kufufua lazima ujue ni nani uingie na yeye kwenye kuita. Amen. Sio kila mtu kwa sababu ana shanda la bogotolima ya rabati mnaweza. Wengine imani ndogo, wengine hata hawana imani kabisa, wako pale kukuvunja moyo. Kwa hivyo ukitaka vizuri lazima ujue uingie na nani kwenye swala la kuita. Kwa hivyo hapa tunajifunza kumbe kuwaita watumishi wa Mungu wanaofufua sio jambo geni. Hivyo hata wewe ukiwa ama umefiwa na mtu wa karibu, usisite kuwaita watumishi wa Mungu waje kumfufua ndugu yenu. Amen. Namba 8, Paulo alimfufua Eutiko. Paulo pia alimfufua kijana Eutiko aliyekufa baada ya kupata ajali ya kuanguka kutoka ghorofa ya 3 mpaka chini alipokuwa amesinzia wakati wa ibada. Naona kusinzia wakati wa ibada ni hatari. Tulienda Isiolo, Ndadi Kitheka alikuwa anahubiri kuhusu, sijaisahau hiyo nini yake, alikuwa anaongelelea kuhusu ukoo, umuhimu wa ukoo. Na wakati anaongelelea kijana mmoja pale alikuwa amekuja na mama yake na ndugu dada zake, kumbe amelala flat. Tulisikia tu pa, yaani ametoka kwa kiti ameanguka flat, lakini uzuri haikuwa ngorofani. Lakini huyu tunaona alianguka ngorofani na akafa. Aha, sababu ilikuwa ghorofa ya 3 mpaka chini alipokuwa amesinzia wakati wa ibada. Ni vizuri usisinziange wakati wa ibada. Amen. Wakati ibada inaendelea na Paulo akiwa anahubiri, Eutiko alikuwa amekaa dirishani. Usingizi ukamlemea sana mpaka akaanguka chini na kufa. Kwa hivyo waliokufa kwa ajali wanafufuka pia. Ajali ya gari, ajali ya moto, ajali kama hiyo ya Eutiko, bali tu unaamini. Amen. Unaloliamini litafanyika kwa jina la Yesu. Unaloliamini lifanyike kwa ajili ya utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 20 mstari wa 9 hadi 12. Kwa jina la Yesu nasoma Matendo ya Mitume 20:9 hadi 12. Nasoma kwa jina la Yesu. Kijana mmoja jina lake Eutiko alikuwa ameketi dirishani. Akalemewa na usingizi sana, hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri. Akazidiwa na usingizi wake, akaanguka toka orofa ya 3, akainuliwa amekwisha kufa. Paulo akashuka, akamwangukia, akamkumbatia, akasema, usifanye ghasia, maana uzima wake ungalimo ndani yake. Akapanda juu tena, akamega mkate, akala, akazidi kuongea nao hata alfajiri. Ndipo akaenda zake. Wakamleta yule kijana yu mzima, wakamfariji faraja kubwa sana kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo Biblia inasema akainuliwa amekwisha kufa, hata kama wasingesema sio jambo rahisi mtu akaanguka kutoka ghorofani ya 3 akawa hai bado. Kwa hivyo Paulo aliongea lugha ya imani ili watu wasifanye ghasia na kumvunja moyo. Aliwaambia msifanye ghasia, maana roho yake ingali ndani. Yeye anajua hayuko, lakini lugha ya imani ile. Ukiona watu wanafanya ghasia, usiwe mwepesi wa kusema aya, amekufa kumbe, hata mimi nimeona hawezi baki. Kuwa mtu wa kuongea imani. Amen. Ya kwamba hata ni kulala tu amelala huyu, anaweza akaamshwa na akaamka. Majeshi majeshi. Tuwe watu wa kuongea lugha ya imani. Ukifanya hivyo utatenda mambo makuu kwa jina la Yesu. Namba 9, evidence nyingine ni Yesu alipokata roho, miili ya watu waliokufa miaka mingi walifufuka. Yesu alipokata roho, miili ya Watu waliokufa miaka mingi walifufuka. Yesu alipokufa msalabani na kufufuka, wafu wengi walifufuka kwa sababu yeye ndiye huo ufufuo na uzima. Hapa alithibitisha kuwa ufufuo na uzima unapoitoa roho, alipoitoa roho yake wengine wanapokea uzima. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Mathayo 27. Mathayo 27 kuanzia mstari wa 50 hadi 53. The book of Matthew chapter 27 verse 50 to 53. Imeandikwa kwa jina la Yesu. Nasoma. Naye Yesu akisha kupasa sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake, na tazama pasia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafufuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Naona Yesu wakati alikufa msalabani, maandiko inasema pasia ya hekalu ikapasuka mara mbili, na wale ambao walikuwa wamekufa miaka mingi, maandiko inasema nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikaibuka miili ya watu wengi waliokufa makaburini na wakazikwa. Kwa hivyo hapo tunaona miili mingi ilitoka makaburini. Usiseme ni roho. Miili mingi ilitoka makaburini. Imeandikwa miili mingi, sio roho. Tumezoea kusikia ni roho. Usiseme ni roho, imeandikwa miili mingi. Wakaingia mjini na kuonekana na watu wengi. Huu ni uthibitisho kuwa wafu wanaweza kufufuka hata kuwatokea watu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kujua kuwa Mungu ni Mungu wa namba. Ndio maana siku ya Pentekosto waliokoka watu 3,000 na wametajwa kuwa ni watu 3,000. Yaani Mungu ni Mungu wa namba. Yaani kama ni miili ya watu wengi, hakika ni namba ya watu wengi. Amen. Mitume 2:42 na 1, the book of Acts chapter 2 verse 41, Matendo ya Mitume. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Unaona Mungu ni Mungu wa namba. Yaani yeye he goes with hesabu, anaendaga na hesabu. Si ati kuambia watu walipona watu 800 na walikuwa hata hawajafika watu 20. Na huwa sio kweli. Amen. Kama ni moja alirudishwa, mseme moja alirudishwa, sio 100, sio maelfu. Pia mwenye kitabu cha Hesabu alisema wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, jumla yao ilikuwa wanaume 600,000. Amen. Lakini Yesu alipoitoa roho yake, inasema tu miili mingi. Maana yake walikuwa ni wengi mno kiasi cha kushindikana kuhesabiwa. Ina maana waliofufuka kwenye maandiko ni wengi kiasi cha kushindwa kuhesabika. Hii ili lifanyika leo, ili lifanyike leo kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Unapoamini kuhusu ufufuo na uzima, ninaomba neema ya Mungu, neema ya ufufuo na uzima ishuke juu yako, ufufue maelfu ya watu, ufufue watu wengi kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Namba 10 ndio ya mwisho, evidence ya 10. Yesu mwenyewe alifufuka. Yesu mwenyewe
Alifufuka.
Hivyo kama yeye tunayemwamini alifufuka, kwa nini sisi tujifufue, tusifufue? Amen.
Amen.
Uthibitisho mwingine ya kuwa wafu wanafufuka ni Yesu mwenyewe ambaye alikufa na baada ya siku 3 akafufuka kama alivyowaambia wanafunzi wake kwenye kitabu cha Marko 10 Kuanzia mstari wa 32 hadi 34. Maandiko inasema kwa jina la Yesu. Nao walikuwako njiani huku akipanda kwenda Yerusalemu, na Yesu alikuwa akiwatangulia. Wakashangaa nao katika kufuata wakaogopa. Akawatoa tena wale thenashara, akaanza kuambia habari za mambo yatakayompata akisema, angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe, watamtia mikononi mwa mataifa, nao watamdhihaki na kumtemea mate na kumpiga mijeledi na kumuua, na baada ya siku tatu atafufuka. Amen. Evidences are there ya kwamba wafu wanaweza kufufuka. Kwa hivyo kama Yesu mwenyewe alifufuka baada ya siku tatu, mtu yeyote aliyekufa anaweza kufufuka. Ndio maana maandiko yanasema yeye ni limbuko lao waliolala. Amen. Mzaliwa wa kwanza kwa wale waliolala, maanake limbuko lao waliolala. Yeye alifufuka kwanza, kwa hivyo wengine watafufuka tu. Upende usipende, uamini usiamini, waliokufa watafufuka. Sio tu siku ya hukumu tu, lakini kabla mwaka huu haujaisha, waliokufa, waliotengenezewa ya kwamba wamekufa na hawajafa, nataka nikwambie kwenye ufufuo na uzima watafufuka kwa jina la Yesu. Neno limbuko maana yake ni cha kwanza au wa kwanza. Hivyo Yesu ni mwanzilishi wa kufufuka kwa wale waliolala mauti. Hizi ni baadhi tu za shahidi zisizo na mjadala. Yaani hazina mjadala hizi. Hazibishaniwi hizi. Kuwa wafu wanafufuka kwa jina la Yesu. Elia alifufua, Elisha pia alifufua, mifupa ya Elisha ilifufua, Petro alifufua, Paulo alifufua, Yesu mwenyewe alifufua wafu, hata yeye mwenyewe pia aliweza kufufuka. Petro alifufua. Na kuanzia leo nataka uanze na wewe kujua ya kwamba inawezekana. Anza leo na itawezekana kwako, ili mradi lengo liwe ni kuwaleta maelfu kwa Yesu, ili mavuno yaingie ghalani kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakuomba unipe neema ya kufufua wafu kwa jina la Yesu. Ninaomba unisaidie kutoamini kwangu ya kwamba kufufua kunawezekana kwa jina la Yesu, kama vile nimejifunza ya kwamba Elisha alifufua, Eliya alifufua mtoto, mifupa ya Elisha ilifufua, Petro alifufua Dorkasi, Paulo alifufua Eutiko. Najua ya kwamba na wewe Yesu ulifufua Lazaro, ukafufua binti Yairo, ukafufua kijana katika lango la Naini. Watu wengi siku uliposulubishwa walifufuka pia. Najua ya kwamba na wewe Yesu ulifufuka baada ya kukaa kaburini siku tatu. Ninaomba jioni ya leo neema ya kufufua juu yangu kwa jina la Yesu. Naomba neema yako Bwana ya kufufua wafu ije juu yangu kwa damu ya Yesu. Anza kunena kwa lugha sasa kidogo. Rabo shakatarababa. Indorobokotolika ya raba. Mwambie Bwana leo nahitaji neema ya kufufua wafu. Nipe kuamini ya kwamba inawezekana. Nena kwa lugha, nena kwa lugha kila mtu. Ribokotoliba ya raba. Ya rabo shakatarababa. Indorobokotolika ya raba. Naomba neema Bwana. Naomba neema ya kufufua Bwana. Naomba neema.
Yesu. Rabo shaka tarababa. Idorobokotorika ya raba. Najua inawezekana, najua inawezekana, najua inawezekana, najua inawezekana katika jina la Yesu. Nasikia nataka kutoa ushuhuda fulani wa mtoto fulani ambaye alianguka kwenye shimo pale Kawe. Ndio mtu ambao ana mashaka mengi apate kuamini inawezekana. Majeshi, majeshi. Siku moja tu ilikuwa ibada ya jioni kama hii. Kawa hapo Ufufuo na Uzima, wale ambao wamekuwa pale kama Sheikh Adema amekuwa pale, kuna shimo moja maji ilikuwa imechimbwa na ilikuwa inaweza kuwekwa lita kama nafikiri kama tons, kama 10,000 tons ama something like that ya maji. Kwa ilikuwa shimo kubwa sana ambayo ilikuwa ina supply maji mengi pale. Na mtoto, watoto wakawa wanacheza ile eneo, watoto ambao wamekuja ibadani, sawa eh? Mama yao alikuwa amekuja, ilikuwa mara yao ya kwanza kuja ibadani na watu wa eneo lao. Kwa hivyo walikuja wakawa wanacheza anacheza, ni ibada ya jioni. Baadaye ibada ikaisha, ikawa sasa watu wanataka kuondoka kwenda jioni nyumbani, wamefurahi, miujiza imewafanyikia, mambo mazuri, wamebarikiwa. Kwa hivyo yule mama akawa anatafuta mtoto asimuone. Baadaye akashindwa afanyeje, akauliza wale watu walikuwa pale, akamwambia nilikuja na mtoto wangu asimuone. Kwa hivyo akawa anaulizana tufanyeje, tufanyeje. Baadaye nafikiri mtoto nikaa alikuwa anaitwa David. Kwa hivyo sasa kumbe wale watoto kwenye kucheza walienda pale. Unaona kawaida ya watoto wanapenda kuangalia vitu ambao hata kama hazifai, sawa eh? Wao walienda wakicheza wakafungua ile tanki ya maji. Kwa hivyo walipofungua, yule mtoto kwenye kucheza cheza akaingia ndani. Na kwa sababu alikuwa anaogopa ya kwamba wataweza wakachapwa, wao wakaamua kufunika ile tanki na wakaenda wakaendelea na kucheza. Kwa hivyo yule mtoto aliingia ndani pale, ilikuwa kama 3 hours. Akafia pale. Kwa hivyo baadaye mtoto ametafutwa haonekani, wale watoto wakaitwa. Waulizwa, mlikuwa mnacheza, mtoto fulani yuko wapi? Wakaanza kupoint. Na hawataki kusema, sasa wanapointi na vidole. Kwa hiyo baadaye wale wakajua lazima ameingia kwa hilo shimo, wakaenda kuangalia. Kweli mtoto akapatikana ameelea pale. Wakatafuta namna ya kumtoa, kweli akatolewa. Wakaita wale manurses walikuwa pale, wale clinic officers, sababu kulikuwa na walikuwa wengi. Wakaja wakajaribu kumfanya first aid nini nini, lakini mtoto akapatikana hata alipotolewa maji, yani ile kupreshiwa ndio maji itoke, akapatikana mtoto tayari amekufa. Kwa hivyo akashindwa tufanyeje? Okay, kaorganiziwa mtoto apelekwe mochwari. Wakapelekwa mochwari, lakini mtendakazi mmoja ambaye ni mchungaji akasema hapana, mimi wacha niende nikaombe huko hospitali. Kwa hivyo akafuata akaenda huko. Alipoenda hospitali, wacha nisiseme jina ya hospitali, lakini alipoenda pale akapata wale manurses na mortuary attendants hapo, akawaambia jamani, naomba niruhusiwe niombe na yule mtoto. Wakawa wanafanya mzaha, yani fanya utani, wanamuona hana akili nzuri. Akamwambia sasa kuomba nini na ashakufa? Kwanza alianguka kwa shimo, ashakunywa maji, alikufa masaa mengi, unataka kurudisha nini? Hayuko. Waka anafanya utani nini nini, akapressurize, akawawekea pressure, akamwambia jamani, naomba tu yani niruhusuni tu niombe. Kwa hivyo akaenda akafunguliwa kwa mochwari pale mwili ulikuwa umewekwa, lakini wakakataa asiingie. Wakasema wewe ombea hapa, wacha mwili ukae hapo tu pale ulikuwa umewekwa, sawa eh? Wewe hakujali, akaanza kuomba, akaanza kunena rabo shakata rabo boshia raba, piga vunja, omba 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 omba. Baadaye akaita mara moja tu, David njoo kwa jina la Yesu. Alisikia mtoto amepiga chafya, acho acho. Baadaye akakojoa, yani alianza kukojoa kwanza, baadaye akapiga chafya, mtoto akaamka. Majeshi majeshi. Vile tunaongea hivyo, mtoto mwenyewe yuko shule. Najaribu kukwambia hivi, angalau wewe umeelewa Mungu anashangiliwa kwa matendo kama hayo. Mungu akubariki sana.
Babishwa kwa jina la Yesu. Kwa hivyo najaribu kusema hivi ya kwamba mambo mengine sisi huwa tunaona ni kama ni ndoto, ila yapo na yanatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Baba hivi leo nyumba yake inalindwa na ndugu anaitwa Charles. Charles alikufa kwa mtu akiwa anatega samaki, na akaona mpaka mwili wake umeliwa na mamba mguu mmoja, lakini vile tunasema kumbe si kufa, alichukuliwa akapelekwa kulinda malikia. Amen. Pelekwa kiuchawi, yani akapelekwa, lakini kwao ukienda utapata kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Ila yuko leo hii ukienda upate Charles muulize kulikuwaje, atakushangaza, atakwambia enda nyumbani kwetu, hata ukitaka twende nikupeleke kwa kaburi. Charles fulani alikufa. Umuitishe certificate ya kifo atakupea na